Marafiki zangu, karibuni tena katika kipindi kingine kizuri, na leo utakuwa na mimi rafiki yako Mwalimu Magesa. Tunataka tujifunze somo fulani vizuri. Umeshawahi kujiuliza maisha unapokuwa na Yesu na maisha ukiwa hauna Yesu huwa yanakuwaje? Leo tutajifunza. Mbele yenu nina maji. Maji haya yatamwakilisha Yesu, na nina pulizio. Pulizio hili litatuwakilisha mimi na wewe, na huu mshumaa ambao nitakwenda kuwasha utawakilisha changamoto, huzuni, upweke ambazo tunapitia katika maisha. Sasa tuone ukiwa na maisha bila Yesu itakuwaje? Ili pulizio tumesema ni mimi na wewe, na maisha bila Yesu yako hivi. Nitaenda kupuliza hili pulizio. Hili ni pulizio ambalo linatuwakilisha mimi na wewe, na haya ni maisha bila Yesu. Sasa tuone tukiwa na maisha ambayo Yesu hayupo katika maisha yetu, tunapopita kwenye changamoto, huzuni, upweke, majaribu, nini kitatokea? Sasa nitawasha mshumaa hapa, na tumesema huu mshumaa utakuwa unawakilisha changamoto, huzuni, majaribu, upweke, magonjwa ambayo tunayapitia. Haya ni maisha ukiwa huna Yesu ndani yako. Tuone unapopitia changamoto, unapopitia huzuni inakuwaje? Hebu tazama. Hayo ni maisha bila Yesu. Unapopitia changamoto, maisha yako yanakuwa hayana maana. Maisha yako yanaharibika, maisha yako yanapoteza maana, na kama ambavyo pulizio limepasuka na halina maana, ndivyo maisha yalivyo bila Yesu. Ni maisha ya huzuni. Kumbuka tulisema maji haya yanamwakilisha Yesu, na hili pulizio linatuwakilisha mimi na wewe, na mshumaa huu ambao utawashwa baadaye unawakilisha changamoto, huzuni, majaribu na upweke ambavyo tunapitia katika maisha. Sasa huyu ni Yesu akiwa ndani yako, akiwa ndani ya maisha yako. Tuone nini kitatokea. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu akiwa ndani ya maisha yako. Tazama kitakachotokea utakapopitia changamoto, majaribu, huzuni na upweke. Ukiwa na Yesu, tuone ukiwa na Yesu katika maisha yako. Unapokuwa na Yesu katika maisha yako, unapopitia changamoto mbalimbali na matatizo, Yesu yuko ndani yako, Yesu yuko ndani yako. Unapopitia changamoto, magonjwa, huzuni, Yesu akiwa ndani yako haupati tabu yoyote, haupati uharibifu, unakuwa na furaha, unakuwa na amani, kama ambavyo unaona pulizio hili halipasuki, kama ambavyo umeona pulizio hilo halipasuki. Biblia husema katika kitabu cha kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kumbe Mungu anataka tuwe na furaha. Mungu anataka tuwe na maisha yenye uzima na amani tele. Mungu anataka nini kutoka kwetu? Mungu anataka tuamini na kutii. Nashukuru kwa kuwa pamoja nami mpaka hapo, hakuna la ziada na waaga kwa herini. Lakini subiri. Tahadhari. Watoto wazuri, mnapotaka kufanya hichi kitu, hakikisha kuwa una mtu mzima nyumbani anakuangalia. Usicheze na moto. Moto ni hatari.